Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amewataka walimu kuwa makini katika kufuatilia vitendo vya udhalilishaji vinavyofanywa na wanafunzi katika skuli zao ili kupunguza matukio hayo ndani ya mkoa huo. Ameeleza hayo katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa 9 wa SACCOS ya walimu TDS, ambapo chama hicho kilianzishwa na idadi ya watu 50 na mpaka sasa kuna idadi ya watu wasiopungua 964 ikiwemo wanawake 776 na wanaume wanaozidi 280.
Naomba pia tufahamu na hapa kwetu wapo wanachama wa gays and lesbian, na wao ndio mawakala wa hao ambao wanafanya jambo hili. Kuna watu wanalipwa fedha kutoka nje ya nchi, kazi yao ni moja tu, kueneza mahusiano ya jinsia moja basi, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Nimelisema hapa mbele yenu ndugu walimu, kwa sababu haya sasa hivi yanaingia maskulini. Huko maskulini kwetu huko haya mambo sasa hivi yapo, na nyinyi mna nafasi kubwa ya kutusaidia kama jamii, kama serikali kuweza kusimamia hili katika eneo la skuli, kuwa jambo hili lisitokee sana.
Aidha, mkuu wa mkoa amewapongeza walimu wote waliojiunga katika chama cha SACCOS na kuahidi kusaidia katika mahitaji ya chama hicho ikiwemo viti, meza, makabati, printer, kompyuta, mafeni ili kuhakikisha chama cha walimu SACCOS TDS kinaendelea mbele na kufikia malengo.
Kwenye viti mnahitaji 16, viliopo 6, vilivyobaki 10. Kwa hiyo hivi 10 nitaleta mie, Mungu akipenda. Kwenye meza mnahitaji 10, mnazo 5, zimebaki 5. Kwa hiyo na hizi 5 nitaleta mie. Makabati yanahitajika 6, munalo 1, yamebaki 5. Mimi nitaleta 2. Kwenye mafeni mnahitaji 10, yapo 4, mnahitaji zaidi 6, nitaleta yote 6. Kompyuta mnahitaji 6, zipo 3, zinahitajika 3, nitaleta 3. Na printer nazo zinahitajika 4, zipo 2, zimebaki 2, nitaleta 2. Vilivyobaki tutasaidiana kutafuta wengine.
Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya ushirika Hamis Daudi Simba amewakumbusha wanachama wote wa chama cha SACCOS kufuatilia majukumu yote yanayoendelea ili kujua haki zao katika chama hicho.
Kama hizi ni taasisi za umma, taasisi zenu hizi, tumeelewana? Mna haki zenu, mna mapato yenu na mna shughuli zenu. Nini kitafanyika mwakani? Mwambiwe hapa na mupitishe bajeti yake. Tunakubali kwamba tutatumika fedha hizi kwa shughuli hii na hii na hii na hii na hii. Tunategemea uongozi wa TDS uko makini, umejipanga kwa hayo. Kwa hivyo muapprove annual work plan budget yenu.
Naye katibu mkuu wa ZATU Salim Ali Salim ameelezea lengo kubwa kuanzishwa kwa chama cha SACCOS na kuwataka walimu kuweza kujikwamua kiuchumi na kuepuka viwango vya riba vinavyowatia ugumu walimu na kuonesha mfano katika mikoa mingine kuweza kuanzishwa kwa mfumo huo.
Kuhakikisha kwamba walimu wanajikomboa katika hali ngumu ya maisha ambayo tulikuwa tunayo, kwa sababu muda mwingi, na ndio vyama vya wafanyakazi tunakuwa tunajaribu kuona kwamba maslahi pekee au njia pekee ya kujenga maisha yetu ni kupitia mishahara. Tumekuwa tukidai nyongeza za mishahara siku hadi siku, lakini ikafikia pahala tukasema na sisi tutafute njia nyingine ambazo zitasaidia kuweza kuimarisha kipato chetu.
Awali katika risala ya mkutano huo, Alei Rashid Juma amesema juhudi ya kuanzishwa SACCOS hiyo imetokana na juhudi za Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na viongozi wake wa kuishughulikia jamii katika kuleta maendeleo.
Sisi wanaushirika wa TDS Ni waumini wakubwa wa amani na utulivu wa nchi yetu inayosimamiwa vyema na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Hivyo tunatumia fursa hii kumpongeza kwa dhati yeye pamoja na viongozi wote kwa jitihada zao za kuhakikisha amani na utulivu inadumu nchini mwetu na pia kwa jitihada zao za kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Nao walimu walikuwa na haya ya kusema juu ya kuanzishwa kwa SACCOS ya TDS pamoja na kuwataka walimu wote ambao sio wanachama waweze kujiunga ili kusogeza mbele chama hicho.
Hii ndo sakosi ya mwanzo naamini kuanzishwa iliyokuwa haina riba, na ikafanya sakosi nyingine sasa waanze kuiga mwenendo wetu. Kwa hiyo hiyo mikopo mwalimu kuweza kukopa kama vifaa, pesa na kujitatulia matatizo yake kwa upande mmoja, yani ndio hiyo ndio faida kubwa, na ile kwa sababu lengo ni kukopeshana na kulipa. Kwa hiyo kama umeweza kukopa, manake tumejitatulia matatizo mengi kama ni walimu.
Kwa walimu ambao hawajajiunga na taasisi hii, ni vizuri wakajiunga ili kuongeza mtaji, kwa sababu watakapojiunga watakuwa wengi na hisa za wanachama zitazidi kuwa nyingi, mtaji utakuwa mkubwa. Kwa hivyo kadri ya wingi unavyokuwa wingi, faida yake ni kwamba tutafanya mambo yetu kwa nguvu kubwa.
Tumeambiwa walianza 50, lakini sasa hivi tuko 964. Kwa hiyo tunaendelea na nina imani kwamba idadi kubwa ya walimu watajiunga, na hasa kwamba unachokikopa ndipo unachokirejesha, kulikoni kwenda kwa mabenki huko ukikopa milioni 2 unaambiwa ulipe milioni 2 laki 7 au na zaidi.